Kwa hivyo wana kikosi cha makombora ya masafa marefu Young Africans. Simba kikosi chao ni kama ng'ombe kumnunua mnadani, lazima umlishe. Simba na Yanga klabu bingwa ni zulia kwenye msikiti. Timu walizopangwa nazo zulia kwenye msikiti, kwa sababu ni jambo ambalo linarahisisha ibada, linarahisisha waumini kukaa kwa utulivu. Tafsiri yake ni nini? Hizi timu walizopangwa nazo ni timu ambazo hazina status kubwa, hazina rekodi kubwa ukilinganisha na timu zetu za hapa nyumbani, lakini pia hatujaziona kuna ushindani mkubwa ukilinganisha na timu zetu hapa nyumbani. Ila kinachotakiwa ni kuwa na angalizo, kwa sababu moja, hizi timu ndio zinachipukia. Ukatazama Wiliete ndio timu ambayo inachipukia sasa. Gaborone timu ya siku nyingi, lakini haikuwahi kuwa na rekodi kubwa barani Afrika. Simba na Yanga rekodi zao zinajulikana. Yule anaishia group stage msimu uliopita, mwingine anakwenda finali shirikisho. Sasa kwa nini nasema zulia kwenye msikiti? Ni kwa sababu moja, inaonekana timu zilizopangana nazo nyepesi, lakini wakati mwingine isiangaliwe rekodi na namna zinavyoonekana.
Nyepesi.
Tuheshimu nidhamu ya kucheza nazo kwa ukubwa uliokuwepo.
Mtazamaji wa Cheza Sports TV pamoja na Bongo Headline, nipo na kochi Mkalaboko. Coach,
Kwema, mambo vipi?
kwema kabisa.
Fresh kabisa.
Bwana kochi Mkalaboko, naomba tuanzie hapo jana ambapo draw iliweza kuchezeshwa vyema kabisa na CAF, lakini licha ya hivyo kuna mabadiliko fulani yameweza kujitokeza. Tukianzia katika upande wa Simba. Ukiangalia Simba msimu uliopita aliweza kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho, lakini ukiangalia sasa hivi yupo katika hatua ya awali. Hii kwako wewe mabadiliko haya unaona kwa design gani?
Ni mabadiliko ya utaratibu, wala sio hata kuyahoji. Ni mabadiliko ya utaratibu tu ambayo CAF ameyaweka kwa vigezo. Kwa hiyo kuhoji kwa nini, sababu iko wazi. Simba kamaliza nafasi ya pili shirikisho na nafasi yake CAF Champions League, kuna alama zinatakiwa kwa format ya CAF Champions League ndio imefanya watu wote wanaanzia hatua ya awali timu zetu za matabaka haya. Kwa ni mabadiliko ya kiutaratibu na kanuni ambayo imewekwa na CAF ndio imefanya hali iwe hivyo. Hakuna tofauti kubwa, hakuna tofauti kubwa.
Kwa upande wa Yanga je?
Vile vile ni kanuni tu, taratibu. Ni taratibu tu. Taratibu ndio imefanya mambo yawe vile. Ndio imefanya mambo yawe hivi kwa sababu ziko taratibu zilizobadilishwa. Kipindi fulani kuna timu zina alama fulani zinaanzia huku zinaanzia huku, lakini sasa hivi taratibu ndio zimefanya hali iko hivyo.
Unafikiri kwa zile timu ambazo wamepangiwa kwa upande fulani, unafikiri wanaweza wakaondoka kwa upande fulani, wanaweza wakatoka?
Simba na Yanga klabu bingwa ni zulia kwenye msikiti. Timu walizopangwa nazo zulia kwenye msikiti, kwa sababu ni jambo ambalo linarahisisha ibada, linarahisisha waumini kukaa kwa utulivu. Tafsiri yake ni nini? Hizi timu walizopangwa nazo ni timu ambazo hazina status kubwa, hazina rekodi kubwa ukilinganisha na timu zetu za hapa nyumbani, lakini pia hatujaziona kuna ushindani mkubwa ukilinganisha na timu zetu hapa nyumbani. Ila kinachotakiwa ni kuwa na angalizo, kwa sababu moja, hizi timu ndio zinachipukia. Ukatazama Wiliete ndio timu ambayo inachipukia sasa. Gaborone timu ya siku nyingi, lakini haikuwahi kuwa na rekodi kubwa barani Afrika. Simba na Yanga rekodi zao zinajulikana. Yule anaishia group stage msimu uliopita, mwingine anakwenda finali shirikisho. Sasa kwa nini nasema zulia kwenye msikiti? Ni kwa sababu moja, inaonekana timu zilizopangana nazo nyepesi, lakini wakati mwingine isiangaliwe rekodi na namna zinavyoonekana.
Nyepesi.
Tuheshimu nidhamu ya kucheza nazo kwa ukubwa uliokuwepo. Lakini sasa hivi mvuto upo kwenye timu zetu, namna ambavyo zimebadili dira. Kwa mfano Simba safari hii tunaona wameanza kudili na wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa kuiboresha timu yao kuwa katika ushindani. Kadhalika Young Africans wamebadilisha muundo wa timu yao, tengeneza wachezaji ambao pia wanaongeza chachu kwenye timu na haswa wakisema wanaboresha shabaha kubwa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hivyo wana kikosi cha makombora ya masafa marefu Young Africans. Sasa nini nasema? Kwa hivyo ukiangalia muundo wa hivi vilabu, ndio maana nikasema hii ni zulia kwenye msikiti, linarahisisha ibada, mambo yanakuwa mepesi kwa sababu ya aina ya timu zinazokutana, lakini zisipuuzwe, hazijafika hapa kwa bahati mbaya. Discipline yao kuzielekea michezo itakuwa ya ushindani sana. Ukubwa tu ni hao wakubwa wacheze kikubwa na nidhamu ya ukubwa. Kiuhalisia kila mmoja ukimtajia mtu kama Wiliete, timu imeanzishwa mwaka 2018, inatazamika kama timu changa na ngeni, sio? Lakini wako Pyramids wamefanya surprise msimu uliopita, sio timu ya siku nyingi sana. Maana yake uwekezaji ndio unaamua kwenye mchezo. Na Wiliete uwekezaji ndio umefanya waonekane bora. Sasa kuelekea kucheza na timu kama Young Africans, ukiwatazama wale Simba kucheza na Gaborone kutoka Botswana ambao mara kadhaa imekuwa ni timu inayoshiriki shiriki, lakini kupata ule ushindani mkubwa tunaona timu zetu ziko juu. Kwa hiyo kwa records, performance na status hizi timu wanazocheza nazo ziko chini. Lakini wakati mwingine football haitazamiki hivyo. Tunao mfano hapa. Simba waliondolewa wakiwa wametoka robo finali msimu uliopita, wakaondolewa na Udisongo hapa.
Wakati huo ndo akampata Jose Luis Miquissone. Kwa hivyo rekodi kama hizo zipo. Nidhamu ni namna ya kucheza na hizi timu kwa utulivu, lakini kirekodi na namna kundi lilivyo ama namna walivyopangwa timu zetu, tunaona ni nzuri ya kwenye msikiti, itarahisisha ibada. Ni haziwezi kutia ugumu mkubwa, japo zinatakiwa ziwekewe tahadhari. Yeah.
Sasa lakini ukiangalia katika upande wa Yanga, tukiangalia kwa swala la kimataifa, msimu ulioisha Yanga aliishia makundi, hakufika hata robo. Je, unafikiri kwa sasa hivi unampa mbinu gani au afanye nini au mistake gani aweze kurekebisha?
Kwanza ni makosa sana kuzungumza Yanga msimu uliopita, tunasubiri tuione hii ya sasa ambayo imeboresha nguvu. Kwa hivyo Yanga ya msimu uliopita hatuwezi kusema ni hii, kwa sababu hii ya sasa hatujaiona ikiwa imeboresha nguvu. Fasiri yake ni kwamba watakapoanza kutupa ile grit display ya timu yao kwa msimu, tunaweza kuona mambo tofauti, lakini tunatarajia tofauti kwa sababu tunadhani wamefanyia kazi mapungufu, na ndio maana tunasema timu yao inabadilika. Jana au si juzi nimemsikia Engineer Hersi, moja ya maeneo ambayo pia nilikuwa na shaka nayo, wanasema bado wanahitaji kuongeza beki wakati ambao ndio pengo ambalo wamebaki nao Young Africans, kwa sababu maeneo yote muhimu ambayo tulilalamika msimu uliopita wamesajili, isipokuwa tulisema kwenye back four yao waongeze mtu wa ziada, nao nimesikia wana mpango. Sasa hiyo ni mipango, matokeo ni vile timu yao itakapo display. Kwao ni haraka kama hiki wanachokisema kitakuwa na tija, kwa sababu kwenye football moja ya kitu ambacho kinatazamika ni tactical considerations. Kama kweli mnasema timu ina shida hapa, ina shida hapa, ina shida hapa, mkaboresha alafu ikawa na majibu ambayo ni sehemu ya mpango wenu, inakuwa jambo jema. Ndio nikasema kwa haraka, wala haihitaji sasa hivi kuzungumza sana. Msimu uliopita tuliwaona ndio walifiria pale. Msimu huu tusubiri tuone hayo maboresho. Na hata Simba Sports Club, nani kaiona Simba? Kwa nini useme timu mbovu? Umeiona?
Hapana.
Lazima tusubiri tuone, kwa sababu wote hawa wamefanya tactical considerations, wameangalia mambo muhimu ya kuboresha timu yao. Unaangalia athleticism, ulikuwa unakosa nini kitu msimu uliopita? Ulikuwa unakosa wachezaji wana speed, wana endurance nzuri, wana strength, lakini wanapata coordination kuisaidia timu. Sajili ya sasa imekuwaje? Tumeona wameangalia experience based signing, wamepata wachezaji wenye uzoefu mkubwa, wanakwenda kutengeneza timu. Kwa hivyo tunasubiri tuone display watakaotupa. Kwa hiyo sasa hivi kuanza kusema Simba msimu uliopita, msimu tusubiri tuione ya sasa, kwa sababu ndio iko inapikwa sasa. Kwa sababu huwezi kusema chakula kile na hiki hiki hujakiona. Kwa hiyo tusubiri tuone, ndio tutafanya comparisons kwamba hii na ile ikoje. Lakini hakika yako maeneo ambayo vilabu vimeangalia marekebisho mara kadhaa. Timu ya mpira wa miguu ukiwa unarekebisha unaangalia sehemu ambayo ina tabu ili ufanye squad harmonizing, na ndicho ambacho nimekiona kwa Simba na Young Africans. Kwa hivyo tusubiri tuone, lakini kiukweli mimi natazama matumaini kwa sababu wamefanyia kazi mapungufu. Msimu uliopita tulisema Young Africans washambuliaji, kiungo mchezeshaji bora, tuone advanced playmaker, tuone deep six apate mbadala wa Halidi.
Wamefanya kazi.
Tumeona ndio akina Bala Musa Conte wameingia. Simba Sports Club, malalamiko yetu makubwa ni kukosa mshambuliaji mkomavu mwenye kila touch. Yuko Jonathan Sowah, kila mtu muulize, kuna mtu ana wasiwasi na Sowah? Hakuna. Tumeona baadhi ya maeneo uboreshaji wa usajili wametajwa baadhi ya wachezaji, lakini tutasubiri tuone wakiwa play na timu. Kwa hivyo sina shaka na hizi timu, ninachosubiri kuona walichokuwa wamekiandaa,
Ukiangalia kwa upande wa Yanga huo huo ni kwamba timu ambayo ndio kukutana nayo kwa upande mwingine ni kama vile haifahamu vizuri. Kwa kuwa unafikiri ni kuna ugumu gani wa kucheza na timu ambayo Yanga
kwa maana kucheza na timu kama ambayo haifahamiki.
haifahamiki?
Kazi ya football, timu inaweza kaa sio maarufu, lakini kuifahamu ni kazi yenu. Mtatumia videos kuangalia mechi zao, lazima mjue wanachezaje. Huwezi kucheza na timu kama naenda kurogana, kila mtu anatumia tunguli lake. Hii ni kwamba kila mmoja atapata nafasi ya kumjua mwenzake, quality, details muhimu za football, kuangalia wanasema game context analysis. Lazima uangalie maudhui ya hiyo timu ikoje. Hiyo ni sehemu ya benchi la ufundi, na sasa hivi wanao wataalamu wa uchambuzi wa hayo mambo. Kwa hiyo kwamba haijulikani, hapana, ile timu sio maarufu, ila kuijua wataijua tu. Ukishamjua unayepambana naye, ni wajibu wako kumjua sifa zake yukoje. Bahati nzuri Young Africans wanayo faida, kocha wao Romain ameshawahi kufundisha Angola, anajua pengine akapata details za hiyo timu huko. Kwa hiyo Yanga wanacheza na timu ambayo kocha wao anaijua, ashawahi kufundisha Angola. Kwa hiyo hicho ndio kitu tunachokitazama kutoka kwao.
Kwa kuna asilimia za kutoboa.
Sio kutoboa tu, itawapa nafasi kuwajua vema wapinzani wao.
Ila
Kutoboa ni kitu kingine, kutoboa ni results oriented ambayo itatokana na performance ya timu kiwanjani.
ubora wa Simba huu utaamua mechi kuwa nzuri.
Simba kikosi chao ni kama ng'ombe kumnunua mnadani, lazima umlishe, lazima umlishe. Wachezaji wao wengi ni wale ambao wanatoka timu nyingine hawana nafasi. Kwa hiyo tutawatathmini wakiwa Simba pale ambapo tutaona wana display na Simba. Ndicho ambacho nakisubiri tukione, lakini sina shaka kwa sababu aina ya usajili waliofanya ni demand ya coach, na coach Fadlu Davids kapewa majukumu. Kwa hiyo tusubiri tuone pia. Unajua sasa hivi hizi timu ni kusubiri kuona.
Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu atasema timu hii bora sana kuliko nyingine, ataanza kutudanganya hapa. Football tunataka great display baada ya timu kufanyiwa marekebisho. Kwa hiyo mimi nadhani tusubiri kuona timu zao zitakapokuwa viwanjani zinacheza, ndio tunaweza tukatathmini mchezaji huyu anachezaje kwenye timu, sababu mchezaji mwingine anaweza display pale bora, lakini akaja kwenye timu akawa hayuko coordinated na watu wengine. Kwa hiyo tusubiri kuona hizi timu zitakwenda kuchezaje. Hilo ndio eneo ambalo mimi nasubiri, sababu ziko pre-seasons, zitarejea hapa, tutaziona kwenye siku zao zile, tutaona ligi ikianza, tutaona watacheza hawa kwenye ngao ya jamii. Ndio wakati sasa wa kutathmini ipi imekula imelamba dume. Lakini sasa hivi kutumiwa tumiwa klipu mitandaoni, unaweza usione ukaona mambo yako sawa sawa, lakini mambo yakawa magumu vile vile. Kwa hivyo ni wakati wa kusubiri timu kuona, lakini kiukweli mimi ninachoshukuru kwao, wamesajili kwa mahitaji. Maeneo waliosajili ndio tulikuwa tunakosoa. Sasa kuona usahihi wake ni kuona walioingia wako sahihi kuliko wale, ni kusubiri kuona.
Sasa vipi na katika upande wa hizi timu zingine mbili, Black Stars na Singida Black Stars pamoja na Azam?
Nadhani na wao tunahitaji kusubiri kuwaona wanafanya nini. Ni kweli zimepangwa na timu ambazo tunadhani tunaweza kufanya makubwa zaidi, kwa sababu wanatoka kwenye taifa ambalo ligi yetu imechangamka sana. Sasa na wao tusubiri kuona. Tunasubiri kuona kwao kwa sababu moja tu. Singida wana kocha mzoefu sana. Wakati huo Azam wana kocha mzoefu Florence Ibenge, anajua soka la Afrika, kocha mkubwa Afrika. Kwa na wao tunataka tuone Ibenge kapeleka nini Azam, Miguel kapeleka nini Singida Black Stars. Ila wanatupa matumaini kwa sababu ya aina ya mabenchi ya ufundi waliokuwa nao na uzoefu wao makoch kwenye michuano ya kimataifa. Ndio maana nikasema timu zetu nyingi ni tusubiri kuona. Ni biskuti kwenye box. Huwezi kusema tamu au baya kwa sababu hujaionja. Tusubiri kuona. Mimi nadhani tukiona itatupa wepesi kujua hizi timu zitatupa mambo gani mazuri.
Ni yupi ambaye ametengeneza timu yake vizuri?
Ametengeneza timu vizuri. Simba, Yanga sasa hivi kuambizana huyu si ukoje ni kuzungumza details ndogo ndogo. Tuwaone wakiwa bora kama timu. Si unasikiaga hapa na unaona mchezaji anaweza kawa bora kule akija huku ovyo, anaweza kawa ovyo huku akienda kule bora. Kwa hiyo timu zote mpaka tuzione kwenye msimu. Sasa hivi watatambiana tutambo za nyinyi mashabiki na nini. Nataka nizione mie, nione zinavyo display.
Sasa
Ndio nitasema hapa kuna nini.